Bima Pap, urahisi wa maisha.
Angalia vyombo ndo vimeshaoshwa pale, vinawekwa juani.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kivule amevuliwa madaraka kufuatia kusambaa kwa video iliyomuonesha mtumishi wa hospitali hiyo akiosha na kuanika juani vifaa tiba nje ya jengo la hospitali, kitendo ambacho ni kinyume na taratibu na miongozo ya afya. Hatua hiyo imechukuliwa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, Jomari Satura, ambapo ameomba radhi kwa mamlaka na umma wote wa Watanzania kwa kitendo hicho kilicholeta usumbufu na taharuki. Aidha, Satura amemwagiza mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Aidha, Satura amemwagiza mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha anasimamia kwa ukaribu utoaji wa huduma katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya serikali na binafsi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.